Msifanye hivyo.
Nisikilize mjinga wewe. Unapata ujasiri gani wa kuja kusema na mtoto mzuri kama huyu?
Mwacheni, nitawapa chochote mnachotaka, msifanye hivyo. Hivyo, hivyo.
Nakuonya. Kaa mbali na mtoto huyu. Na kama utaendelea, kifo kitakuwa mbali na wewe.
Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Unataka mimi nikulee vipi wewe? Nikupe maelekezo gani? Si nishakukataza kwenda kwa yule kipofu? Eh? Kwani umerogwa hivi? Jamani, nishakula hasara huyu mtoto jamani. Uone watu wakupenda happy, watu wakupenda. Mpaka ukampenda yule kipofu. Kula yake yenyewe anatafutiwa. Eh? Unabaki unahangaika naye.
Lakini baba, ukisema hivyo unakosea. Yeye ni binadamu pia, anastahili kupendwa na mimi nampenda hivyo hivyo.
Happy mwanangu. Hivi unahitaji kumpenda mtu ambaye haoni? Eh? Haya, kama ndio mnaongozana kwa kuingiza shimoni. Happy, na maana nashindwa kuelewa Happy. Nimegharamikia pesa nyingi sana kwa elimu yako. Lakini mbona elimu yako haikusaidii wewe? Eh? Acha ujinga.
Baba, ukisema hivyo unakosea. Yule ni binadamu pia na anastahili kupendwa kama binadamu wengine, na mimi ndo ninayempenda hivyo hivyo.
Eh. Mwanangu umerogwa. Yaani huu ni uchawi kabisa kabisa kabisa. Sijawahi kuona mimi. Happy. Gharama kubwa sana nimetumia kwa ajili yako. Unawezaje kumpenda kipofu ambaye haoni? Akuingiza shimoni itakuwaje? Mtu mwenyewe kwa yake yenyewe mpaka atafutiwe Happy. Haya, atakutuza vipi yule? Nani ataenda kutafuta pesa wewe kula? Eh? Acha ujinga Happy. Nimeshasema acha ujinga.
Pesa sio kila kitu baba, na kwa sababu pesa sio kila kitu, na mimi nimezaliwa kwenye familia ya kitajiri nikiwa naziona pesa kila siku, sioni kama ni dhambi nikienda kuishi kwenye umaskini ukubwani. Na kitu kingine baba, kila mtu kwenye hii dunia anastahili kupendwa na kumpenda yule anayemtaka yeye mwenyewe, na sio kulazimishana kama hivi.
Kila wewe. Sikiliza. Kamfungeni ndani huyu. Na hakikisheni hatoki. Sawa? Si. Huyu ana shida gani kwenye ubongo wake huyu? Mbona simuelewi? Hata kama ni kupenda, kupenda gani huku jamani? Hawaoni sehemu ya kupenda?
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu ya sisi kutopendana, kupendana. Na usinilaumu kisa pesa wakakujaza sumu ukasepa. Mimi mziki wangu tutatoka, nivumilie mama. Najua wanakutaka wengi, wao naelewa, tupo kwenye vita ya ushindi. Baby, najua ujapo sina shilingi, oh, najua tukipendana hawapendi, yeah.
Pasapo kwa mkono wangu na kuhisi wewe tunaendana, ojapo sioni kwa sikio langu na kusikia wewe tunaendana, ona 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 tunaendana, oh, mimi na wewe tunaendana, penzi la upofu, mimi na wewe, mimi na wewe tunaendana mama, oh, mimi na wewe, mimi na wewe tunaendana mama.
Kijana, najua binti yangu nampenda sana. Na mimi kwa moyo mweupe kabisa niko radhi kabisa umuoe binti yangu. Na nafanya hivi kwa sababu marehemu baba yako alikuwa ni rafiki yangu sana. Na naitambua familia yenu. Na kama unavyojua binti yangu mimi ni msomi. Nadhani nikukabidhi wewe utaishi naye vizuri kwa sababu na wewe elimu yako naielewa. Si unanielewa Ikan? Mimi niko radhi kabisa mfunge ndoa, tena mfanye haraka sana. Na hata mkidelay gharama zote nitatoa mimi.
Yeah, hakika ni kweli. Na nikuondoe tu wasiwasi baba, mwanao atakuwa sehemu salama, kwa sababu nampenda tena sana. Mimi nadhani upendo wangu na wako ukilinganishwa, basi naweza nikakuzidi jinsi ninavyompenda mwanao. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi, mwanao atakuwa sehemu salama, kwa sababu kitu pekee ambacho naki respect kwake ni uwepo wake kwangu. Kwa hiyo kuhusu hilo nikutoe wasiwasi kabisa.
Happy. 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 Bogota. Hebu nitie Happy hapo. Ngoja aje muonane.
Samahani kiongozi. Nimemcheki Happy chumbani kwake sijamkuta. Na bila shaka atakuwa ameenda kwa yule kipofu.
Wakati anatoka mlikuwa wapi? Eh? Hebu twendeni.
Epi, sio kama sikupendi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Lakini naogopa. Naogopa kutokana na familia yako kwa mimi hainihitaji. Kwani usiwe mbali na maisha yangu? Kwani usiniache nikabaki mwenyewe? Tafadhali nionee huruma kwa hali niliyokuwa nayo. Naogopa Epi. Naogopa sana familia yako.
Kunambi, ukifanya hivyo mimi unakuwa unanionea. Mimi nakupenda wewe na siwezi kufanya chochote kile bila wewe, na unalijua hilo. Mwenye hasira na chuki na wewe ni baba yangu na sio mimi. Sasa mbona unaanza kukata tamaa mapema hivi? Yule ni baba, ipo siku ataelewa tu. Hakuna mzazi ambaye hapendi furaha ya mtoto wake. Ipo siku ataelewa na kila kitu kitakuwa sawa na sisi tutaendelea na maisha yetu.
Nakuelewa, Lakini babako ni mkorofi sana. Na mara kadhaa anatuma vijana wake wanakuja kunipiga kwa ajili yako. Sio kama sikupendi, nakupenda. Ila sitamani uniingize tena kwenye matatizo. Naogopa Epi.
Sawa, mimi nakuelewa mpenzi wangu. Najua unachokiogopa, lakini mimi nakuahidi kuanzia leo hii hakuna mtu yoyote yule atakayekugusa kwa sababu yangu. Nitakulinda kwa gharama yoyote ile, na nipo tayari hata kuingia vita na baba yangu. Niamini, nitakulinda.
Unasemaje wewe? Ina maana mshua anakutafuta kumbe upo huku.
Wewe kijana, nisikilize. Kama unayapenda maisha yako, kaa mbali na mwanangu. Nye, mpelekeni nyumbani mara moja. Na ole wenu atoke tena.
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu ya sisi kutopendana, kupendana. Na usinilaumu kisa pesa wakakujaza sumu.
Hivi hivi mwanangu, unataka mimi ni baba yako nitumie lugha gani kuongea na wewe? Eh? Na kwa nini unanizalilisha kiasi hiki? Nimeshakwambia nataka uolewe na huyu kijana, sio yule kipofu. Atakupeleka wapi?
Baba, unanionea. Mimi nilishakwambia huyo mwanaume mimi simpendi. Mimi nampenda Kunambi.
Oh, najua tukipendana hawapendi, tunaendana nipapasapo kwa mkono
Ile ndio furaha yangu baba. Wewe umeshanilea, muda wako wa kunilea umeisha. Huu muda uliobaki ni wa mimi kupambania furaha yangu. Kwa nini usinipe uhuru wangu lakini?
Unataka kunipanda kichwani eh? Nimeshasema ni lazima uolewe na huyu kijana. Huwezi kunipangia mimi wewe. Ninachokitaka mimi baba yako ndicho utakachokifanya. Wewe bado ni mtoto, lazima unisikilize.
Sawa baba. Wewe mimi umenizaa, lakini mimi tayari ni mtu mzima, naweza kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe. Sasa baba, ni hivi, kuanzia leo kama utaendelea kunilazimisha mimi kuolewa na yule, nitaendelea kukuvunjia heshima hivi hivi. Kila siku utaniona mimi sikusikilizi.
usinilaumu kisa pesa wakakujaza sumu, ukasepa mimi mziki wangu tutatoka, nivumilie mama, najua
Kwa sababu najaribu kukuheshimu kama baba yangu, basi na wewe unipe uhuru wangu kama binti ambaye najitambua, nimchague mtu ninayempenda mwenyewe. Kwani baba, wewe wakati unamuoa mama ulichaguliwa?
Epi, wewe huwezi kujua kama nilichaguliwa ama sikuchaguliwa. Ni lazima uolewe na huyu kijana.
pendi tunaendana, nipapasapo kwa mkono wangu na kuhisi wewe
Wewe ni baba yangu, nakuheshimu sana, lakini kwenye hili ni bora uniue baba.
ona, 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 tunaendana. Oh, mimi na Tunaendana.
Wewe Happy?
Baba, maneno yote aliyoongea binti yako siku ile niliyasikiliza kwa makini kabisa, na pia niliyaelewa kwa kina, lakini mimi moyo wangu bado haujaridhika na yeye. Moyo wangu bado unamhitaji mwanao. Kila nikikaa nikisema let me accept this situation, najikuta nashindwa. Mimi nampenda sana, yaani nampenda, na sio tu kwa maneno, hata vitendo pia vinaonyesha. Na ndio maana kilitokea kitendo, lakini sikuchoka, nikarudi tena. And I promise you, sito sita kurudi tena hata kama utanikataa. Na kuhusu huyo bwana wake kipofu, baba, it's just a small organism. I can compete with that boy. It's just a street boy. I'm grown enough, I got money, I have power, I have everything. Naweza nikafanya chochote 10 time. Just kama wewe umeshindwa kupambana naye, leave him to me. Nina uwezo wa kufanya chochote at any time to anybody. And you know that. So mimi nikuombe, kama hauwezi, nikabidhi mimi, nitadili naye. Ila tu nihakikishie kumpata mwanao.
Kijana, umri nilionao mimi ni mkubwa sana, na pia nina uwezo mkubwa sana. Hili swala niachie mimi. Najua mimi nini cha kufanya.
Sawa baba, mimi wacha nikubali, lakini it's too late, tunachelewesha. Nahitaji uwepo wake wako mapema na nalifahamu hilo, nimekuwa nikikwambia several times. Please, kama kweli utalishughulikia basi iwe early.
Kuwa na subira, wala usio na haraka. Mimi ninachojua wewe ndio mkwe wangu, si vinginevyo. Siwezi nikawa na mkwe kipofu mimi. Na usichokijua, mambo mazuri hayahitaji haraka. Twende tu taratibu, tutafaulu. Wewe nani aliyekuambia umuingize kipofu humu ndani? Eh? Na umemtoa wapi? Una akili timamu kweli? Eh? Wewe kipofu, umefuata kifo chako mwenyewe.
Sidhani kama mlinzi anakosa lolote. Hata kama kifo ni sawa. Na nimejua kuwa Happy ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Nipo lazima kupoteza kila kitu, lakini sipo lazima kupoteza mwanamke ambaye nampenda. Na kama kufa, nipo lazima kufa. Tena nikiwa nakufa mbele yake.
Yaani mimi nilijua Mungu amekunyima tu macho, kumbe amekunyima hadi akili. Umfuate mwanangu mimi wewe? Wewe.
Toka nafuta imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona, namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi Ulemavu wetu ndo
Kunambi, kwa nini uko hapa? Hujui kama ni hatari kwako?
Usijali. Nimekufuata wewe. Nimejua wewe ndio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Nimetambua Happy. Unajua sihitaji kukupoteza tena. Nakupenda.
Baba, nilikwambia huyu ndio mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume ambaye yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu. Yupo tayari kupoteza kila kitu ili mradi awe na mimi. Lakini haukutaka kunisikiliza. Mimi siwezi kuolewa na Icon.
Happy, unajisikia hayo unayoongea? Unajielewa kweli wewe? Kuna mwanaume sahihi hapo? Eh? Mwanaume kipofu atakupeleka wapi Happy wewe? Acha kuongeongea mambo kijinga hayo, pumbavu wewe.
Baba, umeshindwa kuthamini furaha yangu japo kidogo tu. Hii inamaanisha mimi sina umuhimu wowote ule kwenye maisha yako. Kunambi, hata wewe umetoka kuniambia muda sio mrefu kwamba inabidi niondoke kwenye maisha yako wewe uwe salama. Sitaki kuwa matatizo kwako. Umechelewa.
Happy.
Chozi latoka nafuta, imani imetoweka kabisa, sidhani kama ntamwona namtafuta njiani, moyoni kina nimezama kwake, yani haimaanishi ulemavu wetu ndo iwe sababu ya sisi kutopendana, kupendana. Na usinilaumu kisa pesa wakakujaza sumu ukasepa. Mimi mziki wangu tutatoka, nivumilie.